Shetani la Yanga anasema Wakenya wanapenda sana mziki wa Tanzania. Hata kwenye show ambayo ilifanyika Kenya, basi anasema walimfuata kwenda kumwangalia mtu mmoja tu na sio Willy Paul. Walimfuata kumwangalia Diamond Platnumz. Diamond Platnumz hawezi, ni mtu mwenye matunda mengi. Diamond walishawahi mtengeneza skendo nyingi, hawezi kuharibika. Yani akinamaanisha kwamba Diamond hawezi kuharibika. Kwa mjibu wa Shetani la Yanga, anadai kwamba walishawahi kutengeneza kwamba Diamond Platnumz anatoka na mama yake. Walishawahi kutengeneza hiyo skendo kwamba Diamond anatoka na mama yake, vitu ambavyo havipo kabisa. Diamond alishawahi kumtengeneza kwamba yeye ni shoga. Yani Diamond hata waseme eti anajiita Mungu, Diamond hawezi kupoteza mashabiki. Diamond Platnumz sasa hivi ni nyota ya dunia. Snoop Dogg mwenyewe anampigia saluti. Sijui kama naeleweka. Kwa hiyo kisa cha kwanza Willy Paul ilikuwa ni nafasi yake, sijakataa, itakiwa Willy Paul aweze kuanza kabla Diamond Platnumz. Diamond akaja akavamia nafasi hiyo hiyo na naona tu kwenye mtandao, lakini Diamond Platnumz akisema nataka kuanza, watu wote inatakiwa wafunge midomo, wakae kimya. Acha tembo liongee, acha mwamba wa Afrika, acha msanii mkubwa wa dunia, baba la mababa la dunia apande afanye kazi yake. Ni maneno ya Shetani la Yanga ambapo ameweza kutia neno kwamba kitu ambacho alikifanya Willy Paul ilitakiwa amheshimu Diamond Platnumz kwa kuwa ni msanii mkubwa kwa sasa Tanzania na duniani, kwa kuwa amefanya makubwa, hivyo itakiwa aheshimu nafasi ya Diamond Platnumz, aweze yeye apande kwanza Diamond Platnumz, na ndipo ambapo yeye apande. Hakutakiwa kuleta vurugu, japokuwa nafasi ilikuwa ni ya kwake ya kwanza na Diamond ilitakiwa afuate, hivyo hakutakiwa kubishana naye, ila alicho ambacho itakiwa kwamba Diamond Platnumz akishanyanyua mdomo basi wengine natakiwa mtulie, itakiwa amwache Diamond Platnumz apande juu ya stage aweze akafanye kazi yake, kwa kuwa ni msanii mkubwa, nyota ya dunia, aliweza kuzungumza Shetani la Yanga.